Na ukatumia siku zako katika matokeo, ukatumia siku zako na zikakuletea kushangilia na kufurahi. Ukisoma Zaburi 65 mstari wa pili anasema, wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Maana yake Mungu kwanza anasikia kuomba, lakini anasema wote wenye mwili. Here there is no exception, hakuna umaalum wa mtu, maana yake ni wote wenye mwili. Hata wewe ambaye unanitazama ni mtu mwenye mwili bila shaka. Sasa kama una mwili, maana yake unapaswa kumjia nani? Kumjia Mungu. Lakini ukiendelea pia katika Zaburi hiyo hiyo, Zaburi hii ya sura 65 na kuanzia ule mstari wa 9, naomba nikuonyeshe kidogo. Zaburi 65 kuanzia mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Zaburi 65, Biblia inasema kwamba umeijilia nchi na kuisitawisha. Sasa jambo la kwanza tumeona pale ambapo yeye anasikia maombi, lakini pia akasema kwamba wote wenye mwili watamjia. Kwanza kuna kumjia Bwana, kumfuata Bwana. Lakini anasema sura ya 65 mstari wa 9 anasema umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Kuna vitu viwili anapaswa nikuonyeshe kwamba baada ya mwanadamu kumwomba Mungu na kumjia Bwana na kumfuata Bwana, Mungu naye anasema kwamba ameijia nchi na kuistawisha na kuitajirisha sana. Kumbe kuna matokeo ambayo tunayapata baada ya kumjia nani? Kumjia Bwana, na yeye anatujia. Lakini akitujia Bwana kuna vitu vyetu tunavipata. Kwanza kabisa ni tunastawishwa, nchi inastawishwa. Lakini jambo